Wakaenda nyumbani, wamefanya yao huko nyumbani, na wengine kama wameenda viti virefu kwa sababu wana kawaida ya vitu virefu, na wengine kwa mademu zao. Jana ndo tumewaona kwenye magari yao wanaingia kambini. Leo wanakuja kukupa nini unadhania? Timu wachezaji wanaingia jana kambini, leo waje kucheza mechi, leo wanakupa nini? Walikuwa wengine wapo huko na wanawake zao, wengine na nani, wengine viti virefu, wanaingia jana. Majuzi wamefanya mazoezi, wamerudi nyumbani, jana ndo wameingia kambini. Wanakuja kukupa nini? Walichokichuma ndo wanachovuna, walichokipanda.
Aliogusa achia tu.
Wewe umeiona wapi? Shughuli ilikuwepo leo? Leo walikuwa kawaida, na wale ndo hivyo tu wamekwenda Uswahili bwana, kwa kuwa hawa jamaa watu kitu, tukimwingiza huyu Zoglane, tukimwingiza na Kipre, wanaweza wakawa wamechukua harwa wakawaacha hawaja wachezaji, wangewaingiza wale do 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 do. Diarra leo kila wakati alikuwa analia kule. Si umeona walimweka namba 9 yule mwenye jezi namba 9 kama mzalamu wa Simba, kukimbia hawezi, anakaa tu, lakini sijui baba yake ndo mwenye timu, ndo shughuli ilikuwa ile.
Mbona kazi mashabiki wa Yanga jaziba zao hizi.
wamekupiga Wamekupiga Hapo hata juzi walifanya hivi.
jaziba zao.
Waacha wewe bwana. Sasa tunafikia huku. Umeona mashabiki wa Yanga
baada ya kukosa robo finali wamempatia hapa sasa kumpasua mtu.
Bana pole bwana. Pole sana. Siku zile walitaka kukupiga.
Ndio.
Ulo na uliwaambia kweli? Huyu kocha hajui.
Hajui
anachojua yeye kufuga ndevu.
Basi.
Wakataka kukupiga. Mimi niliona ile.
Leo kufuga ndevu tu.
yule kocha anachojua yeye Lakini sio kufundisha mpira. Na uliwaambia mmefungwa mjafungwa ile mechi na Al Hilal. Mimi niliona ile ujue wakati unaambia. Leo wamekupiga maskini.
Baada ya kuambia kweli
bwana, waandishi wamempasua huyo, wamempiga sijui kiwembe, ngumi za kidevu na kanzu yake imeroa baada ya wao.
Walikuja wawili nikahangaika nao. Wawili walikuja nikahangaika nao vizuri. Akaja bwana mmoja kavaa kinini sijui anasema nini walinzi hizi. Yule bwana anapiga ngumi sasa.
Special team.
Yule bwana anapiga simu kwa sababu mashabiki wengine nilikuwa naruka naye vizuri tu. Lakini kaja bwana yule sio kacheza kidogo mchezo wa ngumi. Kagonga hapa. Baada ya kugonga hapa niko naye. Mambo yashakuwa mengi, nikakaa chini nikakubali, nikamwambia ameshinda nyinyi. Baada pale nikachukua huduma ya kwanza kwa ndugu zangu wana Simba wenzangu, baadhi wana Yanga wakanaisha maji. Ndio kama hivi tena.
Lakini hawamo ujue.
Hawamo ndio.
Pamoja wamekupiga.
Na hawamo.
Au wanaweza kusamehewa.
Hakuna cha kusamehewa. Wamenipiga lakini hawamo.
Wanaweza kuwa wamekupiga alafu wamo.
Yaani leo na Yanga Leo na Yanga walishambulia hichi hapa hichi.
wanaweza kuonewa huruma. Kukupiga wewe.
Lakini robo finali hawamo.
Kweli?
Ndio.
Hamna msamaha wakaingia.
Hakuna msamaha wowote. Na mimi nawaambia
Waendelee kujifunza kwenu, maana nyinyi mna robo finali za ligi ya mabingwa.
Hii Isaya Dede chumvi ya mawe. Hii no doubt.